Aziza, sipendi tabia yako ya kunyanyasia watoto wangu, sipendi. Kama unaona chakula chako mali, kula mwenyewe. Watoto wangu hawana shida kula. Tena ukiendelea.
Bibi we, na wewe umezidi kuzaazaa ovyo. Mwanamke unazaazaa ovyo kama paka. Jumamosi una mtoto, Jumapili una mimba. Nipishe mie huko.
Heri yangu mimi nozaza ovyo. Wewe usoza una faida gani? Kama ulikuwa una faida mbona uliolewa ukawachika?
Hey, halo, bora ya kwangu mie niliolewa, nikaachika, nikatoa mkosi. Wewe ambaye mwanamke una kazi ya kuzaazaa ovyo, kila mtoto na babake humu ndani, mara Juma, mara Sumani, mara Bakari, hata waeleweki baba. Kwenda wewe.
Ehe, naona huo wivu tu wa maendeleo. Watoto wangu ndo msingi wangu, ndo faida yangu. Haya, wewe una faida gani? Alafu kwanza mimi siwezi kubishana na wewe. Mtu wenyewe una sura nzito. Kuta unasema wewe ukiolewa asubuhi mchana umeachwa. Ukiolewa mchana jioni umerudi. Ha, sura yake muone kwanza. Kama unadai talaka kinguvu.
Kubwa. Wewe yako umeiona? Eh? Mwanamke una sura mbaya kama mwali alosauliwa mkoleni na ndugu zake. Kwenda huko.
Yaani wewe karibu.
Karibu kaka.
Tunapika.
Hamna kupika leo. Mimi hii miwani yako nataka nikuazime. Leo nina kigodoro changu huko. Nataka nivae.
Haina shida, mimi na wewe ndugu yangu tena.
Kaka karibu kaka. Chakula kipo tayari nikuletee.
Usimesema unauza? Shika. Shika hela, umesema unauza.
Nini?
Chukua mahindi nigeye.
Ah.
Oh, unasema unauza.
Usishikeshike, chagua moja, uchafu bwana.
Mimi nimekanyaga mimi. Basi. Nisikilize. Hivi kwa nini mtoto usiwe ungekuwa tayari yani? Ningekuchukua ningekupeleka nyumbani tukaoana kwa wazazi na kila kitu. Mimi mtoto nakuzimia, afu mimi muni nimekuelewa yani. Ile ile.
Ah. Biashara biashara siku hizi Mungu anasaidia, sio ngumu kama zamani. Unaweza ukasema natumia ushirikina, lakini hakuna, ni Mungu.
Mimi sizungumzi biashara, nazungumzia namna gani wewe mtoto ulivyokuwa mzuri. Nataka nikuoe mimi kabisa, uache hii biashara ya kuuzauza mahindi.
Eh,
Haifai demu wangu, nakwambia ukweli yani mtoto.
nimekusikia, sijakuelewa vizuri, umesemaje?
Ache biashara ya kuuza mahindi, nikuoe utulie ndani, wewe upaswi kuuza hii biashara.
So soko la mabibo bwana, soko la mabibo siku hizi mzigo wa dibu nachukulia stilio.
Sasa kama unachukulia stilio si fresh biashara, chukulia stilio iende. Ila nazungumzia mimi moyoni kwangu, yani kama muuni nimekuelewa na kupenda, nataka nikuoe, si unajua yani.
We siku hizi sikubaliki kukopesha, walirudisha nyuma pale maskani kwenu.
Hapa mimi nimeakanyaga. Kwa hiyo hujanielewa kabisa kwamba mimi kuelewa na kuzimia muuni afu nimekufa kwako yani.
Sasa hivi ndo nimekusikia vizuri sasa. Umesemaje?
Nasemaje? Yani mimi we mtoto kiukweli yani nakupenda ile mwa, yani nakupenda kabisa yani wewe kwangu yani.
Unavuta bangi
Ah? Navuta bangi tena? Ah, hapa nimeakanyaga mama. Sasa sikia pasi, we nenda na change.
nini?
Nasema nenda fresh. Bwana Mungu sijui ukoje yani. Angalia mtoto alivyokuwa mzuri hivi afu cheki alivyo yani asikii kabisa yani. Cheki mzigo ule. Mimi mtoto mimi nakufa naye. Huyu mtoto mimi mpaka ning'ate huyu. Huyu mpaka nimng'ate, cheki mzigo ule. Ah, bwana Mungu akupe vyote rafiki yangu. Kamziba tu masikio lakini mtoto kila kitu kiko vizuri huyu. Au mimi naye huyu.
Yaani ukiwa kwa mke wako mdogo, mimi hunijulia hali kwa lolote. Sio kwa heri, sio kwa shari. Hivi wewe unanichukuliaje?
Mama Shabani, nakwambia naomba uniachie.
Unanichukulia hakuna cha Mashabani.
Unajua nini shati la kitenge likijikunja Mama Shabani?
Sikuachi. Haijalishi, sikuachi.
Nitakuumiza Mama Shabani.
Huwezi kuniumiza, unifanye chochote nakwambia. Huwezi. Yaani huwezi. Wewe mshenzi sana. Wewe mshenzi sana.
Mama! Ananing'ata! Mama ananing'ata.
Wewe nikwambia wewe ni mshenzi sana jana ndio ajabu. Tena utoke humu ndani.
Sito.
Utoke humu ndani, hamna kulala.
Mama Shabani, hapa ni kwetu, nakuja muda wote naotaka.
Nimekwambia hivi, haijalishi nyumbani kwenu wapi. Nakwambia hivi, na tena humu ndani leo hulali. Nakwambia haulali humu ndani.
Nitalala. Mama Shabani.
Uondoke. Nenda kalale huko bi mdogo. Yaani toka humu ndani sikuone.
Mama Shabani, asingelikuwa huyu mtoto ingekuwa nishakuondoa hapa ndani paka wabawe.
Siogopi chochote, nimekwambia ondoka humu ndani.
Na yani usirudi, toka, toka. Nenda kalale. Toka kalale kwa toka.
Mama, yaani mama Shabani ananifukuza nyumbani kwake.
Nenda, nenda na usirudi humu. Shenzi kabisa wewe, mbwa kabisa. Yaani usirudi hii nyumba hata kama ni kwenu. Kakae huko huko.
We dada, mbona iko chakula kinatoa harufu kama kimechacha?
Ndiyo dada, kimeharibika.
Hmm? Kwa nini?
Kwa sababu jana uliniambia nisiwashe friji, mama utaenda mwingi.
Kwa nini sio kipasha hicho chakula?
Gesi imeisha dada, na ulisema hauna hela kwa sasa.
Kwa hiyo malikia wangu, gesi kisha humu ndani hakupikiki, hapaliki kwa sababu tu gesi imeisha. Hmm? Oh, unaogopa kushika mikaa, mikono yako itachafuka, sio?
Dada, wiki iliyopita ulisema hauwezi kununua mkaa kidogo kidogo mpaka ununue gunia.
Okay, kama mwanamke ulishindwa kutafuta ni njia gani salama ya kuhifadhi hicho chakula kisiharibike, hadi unaacha chakula kinaharibika hivi.
Naomba nisamehe dada.
Nimekusamehe, ila mwisho wa mwezi nakukata shilingi 3,000 kwenye mshahara. Huwezi kukaa unachezea pesa zangu hivyo. Iko chakula kimeharibika, ni pesa hiyo. Sijui unanielewa?
Dada, naomba nisamehe.
Nimekusamehe, lakini mwisho wa mwezi nakukata shilingi 3,000 kwenye mshahara wako.
Hiyo pesa ni ya muhimu sana kwangu dada. Mwanangu yupo kijijini anaumwa, natakiwa niwatumie.
Ulisikia humu ndani mimi natoa misaada? Siku unakuja ulikutana na tangazo pale kwenye geti langu kwamba mimi natoa misaada humu ndani. So you are here for work, darling. Ilitakiwa ufanye ambacho kimekuleta humu ndani. Chakula kuchacha humu ndani, is it my fault? Oh. Is it mine? Stamili. Chakula kuchacha humu ndani ni kosa langu mimi?
Hapana dada, hapana dada, nisamehe, sijamaanisha hivyo. Sikukuelewa.
Next time usio unajibu kitu ambacho hukijui maana yake. Okay? Nimeshakwambia mwisho wa mwezi nakukata shilingi 3,000 kwenye mshahara wako. Period. Sina chochote cha kukwambia kingine.
Yajayo kwenye Kivumbi.
Huko unapoenda huko njia hamna.
Awe, hapana, mimi siwezi kukukopesha. Sikopeshi.
Alafu wewe ni mnafiki hizo wewe. Yaani mawifi wote mmekaa kinafiki nafiki.
Mwanamke jeuri mtafutie mke mwenzie.
Mpaka hapa ulipo unashindwa kujua kwamba huyu mtu nikichukua t-shirt hii nikachukua suruali hii akivaa atapendeza, aonekane muonekano kwenda kazini.